Tukio la pili ni kupatikana na nyara za serikali, meno ya tembo, kwamba moja ni la kijiji cha Pwaga, kata ya Pwaga, tarafa ya Kibakwe. Alikamatwa mtu mmoja aitwa Sekandi Asheri Makombora, miaka 44, mkazi wa Mungui, ni mchungaji wa kanisa la Anglikana wa kijiji cha Chanyika, wilaya ya Mpwapwa, akiwa na meno ya tembo mawili yenye uzito wa kilogramu 15. Yalikuwa yamepakiwa, yalikuwa ni 15 ya meno ya tembo, na alikuwa akiyasafisha kwenye pikipiki aina ya Fecon, rangi nyekundu, namba za usajili ilikuwa ni MC 772 AYK, tokea Mangui kwenda Pwaga. Uchunguzi unaendelea na tutakapokamilisha upelelezi basi mshtakiwa atafikishwa mahakamani. Lakini la pili pia tumekamata nyara za serikali eneo la 88 hapa mjini Dodoma. Tumekamata watuhumiwa wawili ambao majina yao tumeyahifadhi kwa ajili ya uchunguzi. Walikuwa na vipande 16 vya meno ya tembo sawa na tembo sita ambao ni sawa meno ya sawa na tembo sita na meno sita na tembo watatu yaliyokuwa na ficha yamefichwa kwenye dumu la lita 20, tutaliona pale liko juu na kutumbukiza ndani ya mfuko wa shangazi kaja na juu yake kuweka mkaa. Majina ya watuhumiwa pia tumeyahifadhi kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hili la kupatikana nyara. Lakini tuna matukio ya uvunjaji, tukio la tatu na uvunjaji. Tumekamata jumla ya watuhumiwa 10 kwa makosa ya uvunjaji. Majina yake ni Amani Ali miaka 26, mkazi wa Chang'ombe. Wa pili ni Juma Said miaka 22, mkazi wa Chang'ombe. Wa tatu ni Jumanne Ernest miaka 21, mkazi wa Kikuyu. Wa nne ni Jafari Juma maarufu Dogo Jeff miaka 25, mkazi wa Chang'ombe. Na watano ni Joseph Donald miaka 30, mkazi wa Chang'ombe. Wa sita ni Mena Ramadhani miaka 52, mkazi wa Chang'ombe huko huko. Lakini wa saba ni Lekesia Mchiwa miaka 36, mkazi wa Makuru. Na wa nane ni Fatuma Mchiwa miaka 35, mkazi wa Makuru. Na tisa ni Catherine Mtaturu miaka 52, mkazi wa Nkuhungu. Na 10 Charles Mjema miaka 52, mkazi wa maeneo ya Gairo. Na pia tumekamata washtakiwa ambao walikuwa wanauza pombe ya moshi, hizo ziko lita 60.